Mpaka kwa wana wa Israeli. Na kweli sanduku la agano lilirudishwa na punda, kwa sababu Mungu alikuwa mkali. Kwa hiyo alipojenga Sulemani hekalu lile takatifu, ikagawa pepa ndani kule likaingizwa sanduku la agano ambalo lile likatengenezewa hali kama ya mabawa juu, kuashiria malaika wako pale wanalilinda masaa 24. Ndani ya sanduku la agano viliwekwa vibao viwili ambazo ni amri 10 za nani? Za Mungu. Kwa hiyo Mungu aliweka maagano kati ya lile sanduku na yeye, alafu akaamuru liwekwe wapi? Madhabahuni. Kwa hiyo kuhani wa kipindi kile, mchungaji wa kipindi kile, alipokuwa anakwenda madhabahuni, kwanza wanakaa wale makuhani wanaomba Mungu, jamani, kule inamwangukia nani hapa? Inagundika ni fulani. Sasa wewe fulani unaenda, lakini tunafanya nini? Wanakuvalisha kamba mguuni. Haleluya! Kwa hiyo kamba inabaki nje ya panzia kwa makuhani wenzio, wanaishika namna hiyo, wewe unaingia ndani kurekebisha mambo. Amen. Kwa hiyo utaingia pale, oh Mungu wa mbinguni, watoto wako wamekuja huko, wengine wana mbuzi, wengine wana ng'ombe, wanahitaji wasamehewe dhambi zao. Basi kule kuhani anapokea.